Mheshimiwa DC, kwa Mheshimiwa Rais kuwaamini kuendelea kuwabakisha katika wilaya ya Nachingwea. Tumeona juzi kwenye mitandao mkeka ulikuwa mkubwa, kila eneo tumejaribu kupepesa macho pale kusema lakini nashukuru vijana wangu mmebaki mkiwa salama, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameona umuhimu wenu katika wilaya ya Nachingwea. Kazi mnayoifanya ni kubwa na inaonekana. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza na kumwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kubaki tukiwa salama.
Amina.
Pia nimwambie Mheshimiwa Mkurugenzi, nyongeza huenda kwenye fungu. Unapofanya vizuri unapata mengine mazuri zaidi. Kwa hiyo katika hili tuendelee kukamilisha, kwa sababu tunajua huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Tulisimama tukapita kwenye maeneo, tukaomba kura, tukasema tutafanya hili na hili, na kwa kweli Mheshimiwa Rais amejitahidi na nyinyi wasimamizi mmefanya vizuri katika hili. Kwa hiyo hii miradi inatakiwa tumalize mwaka huu, ili sasa tunapokuja kusimama kwenye ilani mpya ambayo mwaka huu tunaenda kuitangaza tena, tuweze kupata mengine mazuri zaidi. Jitihada zenu tunaziona na tunaendelea kuwaunga mkono, na Chama cha Mapinduzi kiko mikono salama. Najua katika kazi hizi changamoto hazikosekani. Tumeona hasa katika kata hii ambayo hatuna diwani wa Chama cha Mapinduzi. Watu wengi walisema hapa hapafanyiki, hapa hailetwi, lakini tumeona serikali hamkuona umuhimu nini kubagua, kwa sababu wapo wanachama Chama cha Mapinduzi, lakini serikali hii ni ya wote. Mradi tunaona unakwenda vizuri, basi tuwapongeze kwa hatua hii, tuendelee kushirikiana. Chama cha Mapinduzi kiko mikono salama katika himaya yenu. CCM oye! Naomba tuwashukuru tena na tuwapongeze katika Mheshimiwa DC, tunakushukuru sana. Utekelezaji wa ilani tumeuona. Asante. Tumetembelea miradi 6. Changamoto tumeikuta kwenye eneo moja tu, kule katika eneo la Luponda. Pale tumekuta upungufu tu wa material, kwa sababu wenzetu hao walisema simenti imewaishia kama siku 3 sasa hivi. Lakini naamini kwa uongozi uliopo na serikali ilivyosimama makini, lile eneo litakwenda kukamilika kama ilivyoagizwa. Wametuambia wenzetu changamoto inayokabili sio ya makusudi yao, ni mfumo unavyochelewesha kuleta majibu. Kwa hiyo tunaamini wapo katika hatua nzuri, na lile pale, kwa sababu mkuu wa wilaya amechukua ahadi ndani ya siku 2 hizi pale simenti itafika na jengo lile litaenda kukamilika kwa wakati kama alivyotuambia. Mwezi huu wa pili tarehe 28 watakuwa kama wamekamilisha, na mimi naamini kwa jitihada na uwezo walionao Injinia Chionda na Mohamed Moyo, yale mambo yatakwenda kwa wakati kama ilivyopangwa.
Sisi kama serikali, yale yote ambayo mmetushauri, mmetuelekeza, tunaenda kuyafanyia kazi kwa spidi kubwa, na tutaendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunajua sisi ni wauza duka, wenye duka ndio nyie, na nyie mwaka 2020 mlitoa ahadi kwa wananchi. Vyama vilishindanishwa, lakini wananchi kwa asilimia kubwa walisema wakipe dhamana Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi miradi hii yote ambayo serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatuletea, basi tuhakikisha kwamba miradi hii kwanza thamani halisi ya fedha inaonekana. Ubabaishaji wote hauwezi kupatikana kwenye miradi hii. Tunataka miradi hii iweze kudumu miaka 100 zaidi. Hatutaki miradi hii ya ujenzi wa shule hizi kwamba baada ya miezi miwili mitatu unaja kuona kuna nyufa hapa na pale. Sisi chini ya uongozi wangu na kisaidiwa na mwenyekiti wa halmashauri na injinia mkurugenzi, haya tumeamua kwamba tutasimamia kwa nguvu zetu zote. Miradi hii ambayo leo tumeitembelea ilikuwa miradi ya uboreshaji wa miundombinu ya shule za sekondari kwa maana SEQUIP, lakini vile vile uboreshaji wa shule za msingi kwa maana BURS, lakini kulikuwa na miradi ya afya, matengenezo ya maeneo korofi ya barabara, lakini vile vile uchimbaji wa visima vitano na ujengaji wa miundombinu ya visima vitano kwa maana ya maji. Jumla miradi yote hii ambayo leo tumeipitia ilikuwa zaidi ya bilioni 1 milioni 900 na kitu. Hizi ni hela ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea wana Nachingwea kwa kipindi kifupi sana, lakini kuna miradi mingine mingi ambayo kamati ya siasa leo haijaenda kutembelea. Kwa hiyo sisi kama serikali tunakiahidi Chama cha Mapinduzi kwamba fedha zote ambazo zinaletwa na serikali ya CCM ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, thamani halisi ya miradi hiyo itapatikana, na hatutamvumilia mtu yoyote ambaye atajaribu kudokoa au akiona yeye kwamba anatanguliza tumbo lake kuliko wananchi wetu. Lakini pamoja na hayo, tunaomba Tuzidi kushirikiana, tuwe kitu kimoja, kwa sababu sisi wote tunajenga nyumba moja, hatuna haja kugombania vitu. Na sisi kama serikali tupo tayari kupata ushauri na maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, CCM oyee. Maana nyie mashahidi, alivyokuja mara wiki moja iliyopita, kabla sijaitisha kile kikao cha wadau sekta zote, na tukapeana ilani, kwa maana ahadi kwamba nini kifanyike, na mpaka mkurugenzi akasema hapana, mkuu wa wilaya tarehe 28 Februari miradi yote na kukabidhi, kwa maana tarehe 1 Machi. Kwa hiyo hali hii ya ujenzi ni inaridhisha, kasi inaendelea na uzuri. Nyie wote mashahidi, waandishi wa habari na chama chenyewe, kuanzia miradi ambayo tumeanza kule Mwananyamala, sijui Luponda kule Wagala huko, hakuna changamoto kusema watu wanadai fedha. Fedha ipo. Kwa hili ni faraja kubwa sana. Changamoto ziko hapa na pale, lakini pamoja na hayo tumpongeze mkurugenzi Injinia Kionda, maana changamoto ya kokoto kaipatia mwarobaini. Sasa hivi kwenye halmashauri yetu tunalo crusher. Kwa hiyo tukimaliza shughuli hii, halmashauri yenyewe sasa hivi itakuwa ni wana chanzo kingine sasa hivi cha mapato kupitia crusher.